Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa jina naitwa Abdul Hamid Mrisho Wila. Mimi ni mwalimu katika kituo cha kulea watoto yatima cha Igambilo, kituo ambacho kinapatikana katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Manispaa, kijiji cha Igambilo, kata ya Misha. Kituo chetu kina takribani watoto 66 ambao tunalea katika kituo hiki na tunawapata kupitia ustawi wa jamii. Na kituo hiki kimeanzishwa mwaka 2007 mpaka leo mwaka 2019, takriban kina miaka 12. Kwa hiyo katika kituo hiki kama mnavyoona tunalea watoto hawa, tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kutokana na mazingira magumu zaidi ya kuwapata hawa watoto. Na baadhi ya watoto wapo tunapata katika mazingira magumu kabisa. Mazingira ambayo yanahitaji msaada wa hali ya juu, mazingira ambayo kila mmoja akiyasikia itamgusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo labda niweze kuzungumza, kutoa historia ya baadhi ya watoto ambao tumewapata katika mazingira magumu zaidi. Huyu bwana anaitwa Sefu Nkinga. Kijana huyu takriban miaka 2 iliyopita tuliletewa kupitia ustawi wa jamii, lakini kijana huyu aliokotwa akiwa amelala chini ya miembe ya shule sekondari ya Kazima, akionekana amekufa. Baada ya wanafunzi kumuona wakakusanyika, wakazunguka, ikaonekana mtoto amekufa chini ya miembe, na hatimaye watu wakubwa wakaja na wakamchukua mtoto kumpeleka hospitali ya mkoa wa Kitete, na baada ya vipimo ikathibitika kwamba ni mzima na wala hana tatizo lolote la ugonjwa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuweza kukoroga uji, kumnywesha na hatimaye akawa amezinduka kwa sababu alikuwa amepoteza fahamu. Na baada ya hapo ikabidi kuanza kumhoji, kumuuliza imekuwa kuwaje mpaka amefikia pata hali hiyo. Akaelezea alikuwa na baba yake, walikuwa wanasafiri katika treni, na hatimaye baba yake akawa amemkimbia stesheni, na ndio akawa anahangaika kumtafuta mpaka ikamkuta hali hiyo. Kwa hiyo mmoja katika wananchi pale stesheni akajitolea kumchukua, akidhani kwamba huenda wamepotezana kutokana na wingi wa watu stesheni, huenda hajamkimbia. Basi akasema nitajitolea nikae naye nyumbani kwangu, ili hapa stesheni tuna kipaza sauti, atakuwa natangaza kama kuna mtu amepotelewa mtoto, jina lake ni Sefu Nkinga, basi yupo hapa. Lakini imefanyika matangazo takribani wiki nzima, hakuna mtu aliyejitolea, aliyejitokeza. Kwa hiyo hatimaye ikapelekwa polisi ustawi wa jamii na wakatuletea kituo cha watoto yatima Igambilo, ndio mnamuona leo yuko hapa, na tunashukuru tumeshamwanzisha na shule, anasoma, yuko darasa la kwanza. Huyu ni mmoja katika watoto ambao tumepata katika mazingira magumu zaidi, wanahitaji msaada. Watoto wengine ambao tumewapata katika mazingira magumu zaidi, tunao watoto wapo wa familia moja ambao ni watoto watatu. Wa kwanza akiitwa Mariam, wa pili akiitwa Asia na watatu akiitwa Abdullah. Hawa watoto wametokea Sumbawanga na walifiwa na baba yao, akabaki na mama yao. Na mama yule baada ya kuona maisha magumu aliamua kuondoka kule Mpanda kwenda sehemu nyingine. Ili mradi katika mkoa wetu wa Tabora alipita na treni inayotoka Mpanda ambayo ilikuwa inaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo hata sisi hatujui alikuwa anakwenda Dar es Salaam au mkoa mwingine wote. Isipokuwa alikuwa na watoto wawili na akiwa na ujauzito wa huyu ambaye ni Abdullah, mtoto mdogo kuliko wote. Imama baada ya kufika Tabora akawa amepatwa na uchungu wa kujifungua na hatimaye akawa ametelemka na safari ikaishia pale, akaenda katika hospitali yetu ya mkoa wa Kitete kwa ajili ya kujifungua. Sasa bahati mbaya kajifungua salama, lakini yule mama akawa amefariki pale pale. Baada ya kufariki akawa katuachia sasa watoto ambao hawa wawili na hicho kichanga kimoja. Kwa hiyo sasa katika kuangalia yule mama hana kitambulisho chochote, hana barua yoyote, ili mradi tu ana tiketi ya treni kutoka Mpanda. Kwa hiyo haijulikani alikuwa anaelekea wapi. Sasa watoto wakawa wameishia hapo safari yao na wakawa hawajui waende wapi. Kwa hiyo ikawa ndo sababu ya kuweza kwenda polisi kutoa maelezo na kuandikishwa na hatimaye kuwapeleka ustawi wa jamii. Kwa Kwa hiyo process hizi zilichukua takriban muda wa siku 2. Siku ya pili hatimaye sisi walezi wa kituo cha Igambilo Orphans Center tukawa tumeletewa watoto wawili na kichanga kimoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaye mtoto ambaye aliletwa na siku 2, ana umri wa miaka 5 sasa hivi. Sasa hawa watoto hapo walipo hawajui familia zao, hawajui kwao wala ukoo wao. Kwa hiyo hapa sasa ndio nyumbani kwao, wanahitaji msaada zaidi katika malezi, namna gani wao wataweza kuwa na maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo hizi ndio changamoto kwa ufupi. Ni nyingi zaidi katika malezi ya kituo hiki, lakini hawa ndio watoto wachache kwa ajili ya changamoto ambazo zinawakabili, wanahitaji msaada mkubwa sana katika jamii.